Kwenye miaka 54 55 hivi.
Mhm.
Yani age nayo imeenda kidogo. Basi pale da, yani pale basi yani wakafurahiana sana, wakapeana mikono, pongezi nini. Kuna baadhi ya vitu pale wakanyweshana nini, wakanyweshana. Wavotoka hapo kawambia mnaweza mkaenda. Basi si tukatoka nje, tukatoka nje, kabla tujatoka nje, bibi kasema da, hapa tunapokwenda mbali afu muda tayari ushaenda. Sijui tulale tu hapa hapa, tumwambie kule bwana turudi tulale hapa hapa. Da, lakini mimi kingine nikamwambia bibi, da, huyu bwana tusilale, tufanye juu chini tuondoke leo. Da, bibi kaniambia, basi sawa, kingine ngoja basi niite usafiri. Sijui mwenyewe kafanya dua dua zake gani, sijui ishara zake gani mwenyewe. Maana alikuwa na usinga usinga wake, kapiga wa wa, kapiga sehemu tatu. Maana hiyo sehemu tunaenda njia ziko tatu, kapiga kulia, afu kapiga katikati, afu kapiga na kushoto. Tukaona ghafla tu kimekuja kiumbe hapo, yani kama vile fisi. Kuja kiumbe kama fisi, sisi kile bibi kaniambiaje tusogee mpaka pale, kusogea mpaka pale atakupanda tujapanda, tunaona sisi yani tumepotea tu ghafla. Dakika 15 nyingi nyumbani tumefika
Lakini wakati wa kwenda ilikopo ni kwa mguu.
kwa mguu.
Kwa nini hakumuita fisi wakati wa kwenda?
Bibi kaniambia inabidi bibi, yani bibi kama bibi kaniambiaje, inabidi yani ulitambue na ulielewe, ela ni azitafuti kirahisi rahisi, lazima kidogo usugue. Kwa maana hiyo yani lazima kwenda, yani kwenda kugumu, kurudi kurahisi, alivyonambia.
Ila kwenda kwake ni
Kwenda kwake ni shughuli, ila kurudi ni kwepesi.
inatakiwa ukubaliane na changamoto unakutana nazo.
Inabidi ukubaliane na changamoto unazokutana nazo, inabidi ukaze. Kaniambia sio kijana eti unakupo nyonde nyonde, inabidi ukaze mtoto wa kiume.
Utajiri sio mwepesi hivyo.
Nikamwambia sawa. Hapo kimoyoni moyoni da nasema bibi sijui leo atanipa chezo leo tena. Akili yangu tena da inanipa bibi sijui atanipa chezo tena. Wakati huo mimi tayari yani sielewi, natamani kula. Nasema kwanza da bibi mwenyewe sijui kama atanipa chezo, sawa akinipa, ila mimi akili yangu inaniwazia kule, niende kule nitembee na mamangu nipate miera. Alafu kama nikishapata miera nikae kama mwezi mmoja nije nile bata tena na bibi huku kijijini kwake. Yani akili yangu ndio inanituma hivyo. Yani mimi nipige miera nirudi tena huku kijijini kwa bibi nimluke nikae siku mbili tatu nigeuke tena. Na wakati huo tena
Kwa akili yako ikawa inawaza tu ngono hapo.
mi hapo akili yangu tayari yani nishapaga, yani kama ni kichaa basi ulimfunga kamba basi umemfungua. Au kama ni vidonge vile yani vya kichaa umempa afu vimeisha nguvu. Sasa kama ni kichani anachacha mani akikufuata hivi wangu wangu anaweza hata akakuua. Ndio akili yangu mimi jinsi nilivyokuwepo siku ile, yani imeruka.
Imeruka.
Yani ilikuwepo hatari. Yani mimi nawaza vitu hivyo tu, ngasema ni hapa leo juu chini. Bibi mimi leo naweza nikamluka huyu.
Yaani ulitaka kuanza na bibi yeye mwenyewe kwanza.
Nitaka nianze na bibi mwenyewe, nikasema ngoja nimpimie bibi kwanza nione visanga vyake vipi. Saa nyingine labda naweza nikapata miera, lakini kumbe kitu kikubwa kabisa inabidi kwamba zile dawa zinataka zifanye kwanza na mama yangu. Ili ndo nipate miera. Na nikasema da nikipata miera da sitaki nilaze mguu, lazima nitafungasha kidogo kafuko, kafuko kidogo nimpelekee bibi zawadi, na nikienda nataka ni enjoy naye hata siku tatu kidogo siku mbili, afu nirudi tena huko. Basi tulivyorudi kwa bibi ile usiku yake, maana tukarudi usiku ule ule tukalala. Asubuhi yake pakakucha, palivyokucha asubuhi yake kama kawaida alihalisia maisha yetu kama ninavyokuambia pale kwa bibi pale kijijini kwa mtaalamu, mwendo wa mdole yani mswaki kidole tu, labda utoto vitongotongo machoni nini, maana maji yenyewe unapoenda kuchota mbali mno. Ila tukanawanawa pale kama kawaida, tukala viazi viazi pale, viazi viazi vibichi na miogo ya kutafuna na maji mengi. Basi kidogo tumbo kidogo likapata aueni. Tutoka hapo tulivyomaliza kula tumekaa, bibi sasa ndo kaniambia hapa inabidi uwe na dawa ya mwisho, inabidi nikufanyie. Nikamwambia sawa bibi, haina shida, mimi lolote utakaloniambia mimi nakubaliana nalo, ili mradi tu mimi mambo yangu yakae sawa. Kaniambia haya. Kaniambia sikiliza sasa, hapa kuna chale inabidi nikuchanje kwenye kiuno. Nikamwambia sawa, haina shida. Kaniambia ambayo hiyo chale yani nitakayoichenja kwenye kiuno, kwanza cha kwanza yani wewe cha kwanza yani ukiwa unafanya tendo unakuwa na nguvu sana za kiume. Nikamwambia sawa, haina shida. Afu kaniambiaje, kuna pete mbili nakupa, moja utavaa mkono wa kushoto, nyingine utavaa mkono wa kulia. Yani hizo pete usivue, yani hata siku moja usisubutu kuifua.
Wakati hata kama unakula, unafua, unaoga, unafanya nini, usivue hiyo pete.
Hutakiwi kuivua hiyo pete.
Da. Nikasema sawa, haina shida. Pete alonipa ya upande wa kushoto, pete kanipa kubwa kubwa tu, lakini kwa juu hapa kwenye kidudu chake pale panapomeremeta meremeta, yani kwa ndani hivi ina wekundu. Pete nyingine alonipa Kanipa pete mbili, moja mkono wa kulia kaniambia, nyingine mkono wa kushoto.
Alikupa mbili kumbe.
Nikamwambia sawa, haina shida. Pete sasa, pete nyingine nayo ambayo nivae upande wa kulia, kanipa pete nayo vile vile kubwa kubwa kidogo, lakini juu kwenye kile pale kidude chake, kwenye kile kama kidani chake ina rangi nyeusi kwa ndani, afu inang'aa sana, zote zinang'aa. Ina rangi nyekundu, afu hapa ina rangi nyeusi, zote zinang'aa. Kaniambia haihitajiki yani uzivue. Nikamwambia sawa, haina shida bibi, mimi siwezi nikazivua kwa sababu wewe tayari ushaniambia siwezi nikazivua. Kaniambia hizo ukizivua, yani endapo yani utakuja kukosea hata masharti. Da, mimi nikasema da, siwezi nikafanya upumbavu kama huu, na siwezi nikarudia ugoro kama huu. Kweli mimi niharibu maisha yangu kutoka eti na kuvua pete, siwezi nikazivua, mimi nitaendelea kuzivaa. Mimi nitakuwa mtu wa kuzivaa pete kila siku, miaka nenda miaka rudi. Basi huku na huku muda ukazidi kwenda, avotoka hapo akanielekeza dawa ile ambayo yani mimi nitakapoondoka pale, kama kule nikienda kule nyumbani kama nikienda nikirudi sasa nikielekea kule nyumbani, kuna dawa hiyo nayo amenipatia, naye ananielekeza, akaniambia hapa dawa hii, hapa dawa inayokupa. Maana kuna dawa nyingine kanipa kwenye kibuyu kidogo tu hivi, kibuyu kidogo kidogo hivi, lakini ile pale dawa ilivyo kama vile asali asali na natanata, afu kama vile afu ile dawa yenyewe kama vile ina vimchanga mchanga fulani hivi. Kaniambia ile pale dawa utapaka kwenye sehemu yako ya siri kidogo tu unapaka, afu tena nyingine unapaka hapa kwenye paji la uso hapa kati kati kwenye paji la uso hapa.
Unapaka tu mara moja ama unapaka kwa utaratibu au unapaka ni kama mara kila baada ya kuoga ni sehemu yako ya maisha kila siku au unapakaje?
Yani jinsi alivyoniambia wakati utakapotaka kufanya tendo yani na mama yako, kaniambia ndo unakuwa unaipaka. Maana mwenyewe akaniambiaje, kila baada ya Jumanne inabidi ndo unamuingilia mama yako.
Kila Jumanne.
Kila baada ya Jumanne inabidi ndo unamuingilia mama yako.
Kila baada ya Jumanne ina maana siku baada ya Jumanne au ni Jumanne?
Jumanne.
Yani kila siku ya Jumanne.
Kila siku ya Jumanne. Kwa mfano kama ukikaa Jumatatu, Jumanne basi mimi nafanya naye tendo na kaa tena.
Wiki mara moja.
Kwa wiki mara moja. Kila Jumanne alivyoniambia.
Ila kabla ya kuingiliana naye lazima upake.
Nipake hiyo dawa kwenye ume wangu, afu ingine nipake kwenye hapa paji la uso, kati kati kwenye paji la uso.
Hiyo dawa ikoje?
Hiyo dawa ilivyo, yani asali si asali. Asali si asali. Yani sijui poje poje kama mafuta kula, mafuta kula, asali si asali, afu inanatanata. Afu kama vile ina vimchanga mchanga kwa mbali, yani vimchanga mchanga ni vichache kwa mbali. Yani kwa kweli mimi mwenyewe pale dawa imenishangaza. Hii dawa mimi mbona kama kiasali asali, kama mafuta kula si mafuta kula, ila mbona kama asali afu kama vile ina vimchanga mchanga. Alafu tena kingine kanambia nipake kila baada ya Jumanne wakati mimi
kila ukitaka kuingiliana na mama yako.
Ni kitu ambacho da sometimes nikikaa nikifikiria mpaka hata sasa hivi da huwa da naboreka, da navuta taswira, da sometimes nakuta machozi yanadondoka mwenyewe. Naona da kweli milana juu ya milana. Da na kweli nikijiangalia mimi na laana. Nazidi na laana yenyewe nazidi kunitafuna mpaka kesho. Na ndio maana hata huwa sometimes da naongea nasema da endapo yani hata anapotokea mashehe au mtaalamu mzuri da yani mimi wa kunipika nitoke kule nilipokuwa, niwe katika hali yangu ya kawaida. Da mimi sasa hivi niko yani da inabidi yani da mimi yani kwa lolote yani niko sawa, inabidi mimi nifanywe hivyo da niwe kwenye hali yangu sawa. Lakini da ile hali mimi yani inaniumiza sana. Yani hata mashehe mapadri da yani mimi lolote sawa tu wanifanyie ili mradi niwe kwenye hali yangu ya kawaida, yani hali yangu nzuri. Da maana nilikotoka da kuchafu mno. Yani nilikotoka kuchafu mno. Yani sio yani kwa binadamu wa kawaida anaweza kufanya matendo kama yale. Na ndio maana kama vile nakwambia da yani mimi nilipandikizwa ni wa ujasiri na midudu na mijini nilipandikizwa, ndio maana nilikuwa na roho mbaya, roho ya ajabu kweli. Yani inafikia stage unatembea hadi na mama yako mzazi tena da kweli kwenye akili yani inaingia hii. Hata wewe mwenyewe vuta taswira kwenye akili yako kweli inaweza ikaingia matendo kama hayo unayofanya.
Si lazima upate laana na unyama lazima ufanye, yani ufanyike. Da, basi
Kwa bibi ya pale akawa amekupa hayo maelekezo ambapo alikuchanja, umeniambia amekuchanja kiunoni, akakupa na pete mbili, ukavaa kulia na kushoto, ukapewa na hiyo dawa ambayo ulisema ipo kwenye kibuyu.
kiunoni. Ipo hiyo dawa ipo kwenye kibuyu.
Na
Alafu tena dawa nyingine, yani tuseme sio dawa, kanipa majani 7. Yani kama vile mtu anakuchambulia majani, yale majani mimi mwenyewe siyaelewi, sijui majani ya mti gani, lakini yale majani ya kijani, ila kama vile yana miba miba kama haya, ila kama vile yana miba miba.
majani ya mti gani? Haya.
Kaniambia haya hapa majani, haya hapa majani nakupa uyaweke vizuri. Yani kaniambia haya majani nayokupa ndo kama vile hela yako. Jinsi alivyoniambia, haya majani nayokupa ndo kama vile uyatunze, ndo kama vile hela yako.
Majani 7.
Majani 7. Nikasema haya majani yanayonipa ndo kama hela yangu kweli, ndo kama hela yangu au. Sasa akilini mwangu mimi ananiambia haya majani yatabadilika na kuwa kama hela au. Kumbe mwenyewe kumbe anavyoniambia vile ya majani inabidi uyatunze ndo yanakuwepo kama hela yako. Afu tena kitu kingine alichosisitizia akanambia itabidi uende sehemu yani ya soko, inabidi upate roba chafu chafu. Ukishapata hilo roba chafu chafu, upate roba, upate likiroba au yani ligunia chafu chafu, yani liwe chafu, yani aiza, yani hata kama linanuka nuka kwa mbali, yani uwe nalo. Afu tena utachukua yale majani utadumbukiza kwenye lile likiroba, afu utaweka kwenye chini ya uvungu, au kaniambia utaficha sehemu yote, ili mradi yani mtu wote hata kiingia kwenye chumba chako asione mtu wa aina yoyote yule, jinsi alivyoniambia. Kumbuka hapo kwa bibi hiyo lini? Hiyo Ijumaa. Na kaniambia na wewe leo utafanya juu chini, yani uondoke leo leo, jinsi alivyoniambia. Lakini mimi kitu kinachonishangaza nikasema da, mimi siwezi nikaondoka leo leo bwana, mimi nitaondoka hata kesho. Kumbuka wakati huo bibi yani kanichochea kweli kweli, yani kanichanja hizo dawa, lakini mimi namtamani yani kufanya naye tendo, na bibi mwenyewe kashashtukia, ananiona mazingira, yani mazingira kwangu yani yashaja, yani sasa yani siwezi hata kujizuia na siwezi hata kujificha. Lakini bibi kanigundua, kaniambia da, sikiliza, dawa yako wewe inataka utembee na mama yako mzazi, usifanye tendo la mtu wa aina yoyote yule. Hata mimi mwenyewe da nilikuwa natamani kweli nifanye tendo nawe, lakini siwezi nikafanya tendo na wewe tena, nitakosea masharti, alafu hiyo dawa itaharibika.
Lakini kule shule ambayo wewe unafanya na bibi pia kwa hiyo mwezi sijui miezi miwili kule mzimuni ulisema. Ama hautakiwi kufanya baada ya ile dawa. Yaani uanze na mama yako kwanza afu wengine ndo watafuata.
Mpaka nianze na mamangu, kwa maana hiyo bibi yani hapa nisifanye naye tendo. Ila niende nyumbani
Yaani baada ya hizo dawa mtu wa kwanza kufanya naye lazima awe mama yako.
awe mama.
Alafu baada hapo ndo vitu vingine vinaendelea.
Kwa yani hapo nikishafanya naye mama, kwa mtu mwingine atakayejipendekeza mbele yangu mimi namfagia. Kwa maana hiyo hapo dawa. Kwa bibi kaniambia da, najua leo da umekabwa na hali yako sio nzuri kabisa, yani da unapenda kweli yani ufanye tendo na mimi, lakini ndio hivyo haiwezekani, na usifanye tendo na mtu aina yoyote ule zaidi ya mamako. Yani hiyo dawa inataka ni kwanza ufanye na mtu wa kwanza, yani na mama yako, afu ndo baada ya hapo ufanye na mtu mwingine. Da, mimi kuna huku nikajizuia sana da, nikasema da, kweli mimi nitaweza kutoboa mpaka Jumanne nitakapoenda nyumbani kweli. Da, basi lakini Mwenyezi Mungu naye kajalia, da, kweli siku zikaenda, lakini pale mimi ile Ijumaa nilivyoongea na bibi nini, nikamwambia da, sasa bibi, kitu kingine mimi sina hata nauli, sina hata hela, afu unaniambia niondoke. Afu nikiangalia nauli zote au hela zote kingine nimezimalizia hapa hapa kwako. Kaniambia wewe usijali, ondoa shaka kuhusu swala la nauli nini, utapata na nyumbani wewe utafika. Nikamwambia sasa bibi, mimi nitafikaje? Kaniambia je, mimi nani? Nikamwambia wewe bibi. Ehe, kama bibi kwa jina lingine mimi nani? Nikamwambia mtaalamu, ni mganga. Kaniambia ah, kumbe wewe unalitambua. Nikamwambia ndio. Kaniambia basi wewe ondoa shaka, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo tu, yani wewe ondoa shaka, yani kila kitu mambo kila kitu yani yanaenda sawa. Nikamwambia sawa. Basi ile siku ya Ijumaa sijaondoka, lakini siku ya Jumamosi nayo nimebaki, nilitaka niondoke lini? Jumapili. Huku na huku da bembeleza sana. Bembeleza sana, nikasema da, mimi bibi nataka nikifika kule kama nikae Jumatatu, Jumanne ndo nifanye tendo na mamangu. Kaniambia a hapa wewe Jumamosi itabidi uondoke Jumamosi usiku. Yaani hiyo safari ianzie usiku wa manane uondoke. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia lakini mimi sina kitu bibi. Kaniambia ndio maana nilishakwambia ondoa shaka, na mimi nani, na mimi naitwa kama nani.
Nikamwambia kama mtaalamu na kama bibi. Kaniambia sasa unachoniuliza uliza maswali muda wote, usikae utulie nini? Na kati mambo kumbe yote tayari unayajua, mpaka muda mwingine unataka urudie vitu mara tatu tatu mara mbili mbili. Nikamwambia wewe mkubwa mzima bwana. Basi kweli mimi nikatulia. Naona bibi kaniambiaje, emgeukia pembeni. Kweli mimi nikageukia pembeni. Kaniambiaje, hebu kaa chini kwanza. Nikakaa chini. Naona kaingia ndani, kachukua msinga wake, kachukua na maji kwenye ndoo, sijui kachanganya na madawa yake gani. Naona kanimwagia, wakati huo tayari kashanikabidhi dawa zake zote, nimezikumbatia, nimezibeba kwenye kibegi changu, nimezikumbatia hivi. Kaniambiaje, fumba macho, nimefumba kweli. Kaongea ongea sijui madude yake gani mwenyewe, kachukua ule msinga kaingiza kwenye maji, kanizungushia kama duara, afu tena alama nyingine kachora hivi kama mstari unaenda mbele kama unanyooka. Wakati wafu kutoka hapo kachukua ile ndoo ya maji kanipiga na msinga wa kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano na ule msinga, mara ya sita, mara ya saba kanyanyua ile pale ndoo afu kanimwagia. Mimi ghafla nikapotea tu. Kupotea najikuta nimekuja kutokea baharini, pembezoni mwa fukwe kwenye mapango tena ndo nimetokea. Yani karibia na kwenye yani fukwe hii mapango haya ndo nimetokea mimi. Najua huko imekujaje kujaje kwa ndo bibi.
Hiyo wakati huo sasa ni usiku ni mchana?
Hiyo usiku wa manane, saa 10 usiku hiyo bibi ndo anafanya mazingara hayo. Bibi ndo anafanya yani maflekeche hayo saa 8, yani kwanza kaanza saa 8, saa 9 mpaka saa 10 dawa ndo imeanza kukubali, mimi ndo nimeyayuka yani kimazingara ghafla tu nimepotea. Nakuja kujitokea rafiki yangu, sijui nimetokea yani beach hii hapa, nimetokea fukwe hii. Miaka ya zamani kidogo kitambo, ngoma kama 2012 na 11, kitambo kweli kweli hiyo. Basi kutokea pale uzuri kidogo njia nazijua jua, lakini kidogo nilikuwa kama vile nimezubazuba fulani, baadhi ya njia sizijui. Basi nikauliza uliza nini, nikauliza uliza, kweli basi nikaona gari za nyumbani hizi hapa.
Ulitokea fukwe ya ipi?
Nilitokea fukwe ile, yani ile pale fukwe mimi nilotokea ile fukwe, yani fukwe yenyewe yani sijaji kuionaga na sijajua mpaka sasa hivi ile pale fukwe kama yani itakuwepo nzima au kama itakuwepo inatumika. Ila fukwe nilotokea mimi yani maeneo ya Kigamboni huko mbali mbali ndani huko, fukwe nilotokea mimi mbali mbali kweli kweli yani. Ile fukwe nilotokea mimi. Basi nikapanda gari za nyumbani, kupanda daladala nikashuka huku na huku. Sijataka watu wanione pale napopita. Nikaruka ukuta kwa nyuma kule, maana kwa nyuma kuna michungwa michungwa. Nikaruka nikapanda mchungwa, nikaruka ile fence, maana nyumba yetu ilikuwa na fence, nikaruka, nikaingia ndani, hamna hata mtu aloniona. Mama wakati huo yuko ndani. Mdogo wangu naye sijui alikuwepo kaenda kucheza, sijui kaenda wapi, sijajua. Nikarudi, nikaingia kwenye chumba changu. Sijataka nilaze mguu tena, nikasema leo mimi siku hii naenda tena sokoni. Kwanza zile dawa zangu nikazificha vizuri, nikaenda sokoni kutafuta mloba ule mchafuchafu. Nimeuchukua ule mloba mchafuchafu, nimeupeleka ndani, nimeingia na kwanza ni hapo natoka naenda zangu sokoni. Nimevaa nyumbani nimemkuta mama.
Nyumbani ulimkuta nani na nani?
Lakini kumkuta mama sijataka nimsalimie kwanza, asijue nimerudi na mizigo gani. Sijataka habari hiyo.
Na walikuwa hawana taarifa wewe ulienda wapi?
Alikuwa hana taarifa wao wenyewe, yani wakajua, yani wao wenyewe. Mama akasema da, nimekutafuta sana mwanangu hivi na hivi nini, yani kasikitika sana. Nikajua mimi ndio nishajua umekufa hivi na hivi nini, nikajua sijui umeenda wapi, lele maneno maneno kibao. Nikamwambia da, mna mama, da ni yote tu moja utafutaji, si unajua naenda kutafuta, lakini Mwenyezi Mungu atajali hata kiwepesi nini. Nikamtia maneno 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 fulani ya busara, da kweli mwenyewe kaitikia, akasema basi sawa, nenda kapumzika. Nikamwambia sawa. Da huku na huku, basi nikaenda sokoni. Sokoni tafuta sana maloba, nikaingia kwenye dampo, nimekutana na mloba una matakataka kibao. Nikachukua ule mloba, nikatoa matakataka, nilikopo na kamfuko changu, kipindi kile mifuko ya lambo ipo ndio inashamiri, na lambo langu la blue. Kwachu kwachu kibao, nikafungasha lile mkiroba, nikautia kwenye fuko langu la lambo, nikaubana hapa, huo moja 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 mpaka nyumbani. Kufika zangu nyumbani, nimejibaiba napo nimeingia, nimefungua mlango wangu kea muda wote nafunga, sitaki mtu aingie chumbani kwangu, maana kila mtu na chumba chake. So muda wote mtu unaenda unamfatafata mwenzako chumbani kwake, mtu muda wote unaenda kupumua tu chumbani kwa mwenzako nini. Basi nimefunga mlango wangu, kufika pale nimefungua, nimeingia, Nikachukua yale majani saba nikahesabu kwa umakini, jani la kwanza, jani la pili, jani la tatu, jani la nne, jani la tano, jani la sita, la saba. Nikalichukua nikaweka kwenye ile kiroba, nikaliingiza chini ya uvungu. Dawa zangu nazo zile nikazichukua nikazibana chini ya uvungu. Hiyo sasa lini? Jumapili. Hiyo Jumapili hiyo. Jumatatu napo kama kawaida nimekaa tu navuta gepu, yani hiyo dada kimuemue Jumapili ya Jumanne, yani mimi lazima kimuemue changu, yani nasema Jumanne mimi lazima niruke kwanja na bi mkubwa. Jumanne hiyo kweli bwana, da huku na huku. Jumatatu ile imeenda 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 imeenda, da mimi nimepumzika, da tumekula chakula usiku pale, chakula chenyewe cha hapa na pale tu cha manati cha kumtegetegea kuku tu, tumekula kula pale, tumeshikashika tumeshikashika. Mimi nikaingia zangu bafuni nikaoga, nikatoka nikaingia zangu ndani nikalala. Basi kulala. Asubuhi yake huko na huko nini, tafuta vitafunio, nimekunywa na chai pale, nimekunywa huko na huko. Sasa sina siku ya Jumanne, na kaniambia Jumanne we muda wote, yani kuanzia hata asubuhi ila mpaka jioni ndo mwisho. Nikamwambia basi sawa. Nasikiliza tu masharti ya yule pale mtaalamu yule ya yule bibi. Kweli bwana, mishale ya saa 5:05 mchana, mishale ya saa 5:05 mchana mzee, nimetoka zangu nyuma kule maeneo ya dukani nimekaa, nikasema sasa hapa inabidi nikakamilishe ratiba. Nishasugua sana benchi, sina hela, lazima nimnuke bi mkubwa nipate zangu miera. Basi nimetoka zangu nimeingia ndani, ni hapo sasa ni yani hapo sasa yani sasa hapo kama picha ndo linaanza au kama vita ndo inaanza. Nachukua bomu, nachukua bunduki, nachukua magazini, naiweka sawa, naingia mzigoni, naenda kukabiliana na majangili. Ndo muda huo sasa.
Roho ishabadilika.
Yani hapo roho tayari ishabadilika, yani kama roho nilokuwepo nayo mimi basi ya plastiki. Endapo hata kama ikifa nachukua naniliu moto na naniliu na iunga unga inapona, inakuwepo vizuri tu. Basi nimeingia zangu ndani, nimefunga mlango wangu kwa ndani tata. Nimechukua, wakati huo bi mkubwa yuko chumbani kwake kapumzika. Hajafunga mlango. Hapo sasa nipo kwangu mimi, nimejifungia kwa ndani, nimechukua ile mafuta. Wakati huo nilikuwa mimi sijafanya hata tendo, lakini mimi huku mimi hali yangu sio nzuri kabisa yani. Hali yangu yani mimi sio nzuri kabisa kimazingira, ni nishabadilika yani kimazingira yani da akili yangu yote ishama, mimi lazima hata nifanye tendo. Na nikimwangalia bi mkubwa, da bi mkubwa naye si haba mashallah. Kwa maana yani kama ni mwenyewe nilikuwa namtamani, na ukiongeza zile roho za kupandikizwa, basi unamtamani mara 200 yake. Yani unazidi kupagawa naye. Basi nikasema mimi leo lazima. Nimekaa kwenye kitanda mzee, nimechukua kibuyu changu nimekivuta. Nimechukua ule kidude chake kile cha kuchovya chovya hivi, nimechukua nimepaka kwenye uume wangu. Mengine nimechukua nimepaka paka hapa. Nimevaa pensi yangu bila boxer, pensi yangu tu ya kawaida nimevaa bila boxer, na shati langu tu kubwa kubwa bila boxer. Nimefungua mlango, nimefunga funguo yangu nimeitia kama kawaida umuhumu kwenye mfuko wangu wa bukta. Nimetafuta, nimeingia mpaka kwenye chumba cha bi mkubwa. Nimemkuta bi mkubwa anachezea chezea simu. Kwanza mkao wenyewe mkuta bi mkubwa tu aliokaa mkao wa kiajabu. Naona bi mkubwa tu kabaki hivi, yani ananitazama hivi afu yani kaduaa tu. Kaniangalia juu mpaka chini, kaniona mbona kijana wangu hali yake nilomuona nayo sio ya kawaida. Bi mkubwa namuona anaanza kucheka cheka. Nikaona mimi hapa sio kinyonge, nisilaze mguu chini. Nikapiga hatua ya kwanza ya pili mpaka kitandani kwake huu. Nikamkumbatia bi mkubwa. Kwa kweli hata watazamaji wanaonisikiliza, kwa kweli ni itabidi wanisamee tu, zilikuwepo sio akili zangu, ndio kama vile ninavyowaambia nilikuwepo na laana, nimepagawa. Yani nusu mweu, yani nusu chizi. Ndio maana hata nawaambia ni siku zote, naomba mnisamee. Sometimes yani navuta yani hata taswira yani machozi yani yanazidi hata yani machozi yani hapa nilipo tu yani na dondo, yani machozi yani yanadondoka. Ningetamani hata nionyeshe sura yangu, sema ndio hivyo, nikionyesha sura yangu nitaiweka wapi? Hata mwisho wa siku nikitembea sehemu watu wanaweza kaniona, wanaweza kusema kijana huyu ndio mwenye milana. Kwa mimi nitajisikia vibaya, ndio maana nikaficha sura yangu. Ila leo kidogo sijaficha sura yangu, nimeachia hivi tu wazi, ndio maana sijavaa hata kofia. Mtanisamee jamani wapenzi watazamaji kwenye kipindi hichi, nawaomba. Basi Nilipofika pale nikamkumbatia, da bi mkubwa, kumbatia sana bi mkubwa pale, da nikamwadada sana, da nikamwadada bi mkubwa naye alikuwepo, bi mkubwa naye alikuwepo, so mtu wa kumchelewesha chelewesha. Bi mkubwa mwenyewe naye alikuwepo, so mcheleweshaji. Bi mkubwa naye alikuwa anapenda kweli mazingira, maana si unakumbuka tena marehemu baba alishafariki na bi mkubwa alikuwepo ni mtu wa kutulia. Ko vitu kama vile naye bi mkubwa alikuwepo anavimisi. Ko mwanae kama mimi ndo nikapitia tendo kama lile ya kufanya naye tendo. Kweli bi mkubwa bwana kanijalia, da nikaruka sana. Mtamsamehe jamani. Nikafanya naye sana mapenzi siku ile, nikafanya naye sana mapenzi bi mkubwa siku ile. Nakumbuka wakati huo na dawa ile nilochanjwa kiunoni, ile dawa ya nguvu za kiume. Yaani mimi hata kwenye tendo yani mtu ni yani kwenye swala la tendo nilikuwa nafanya tendo yani ni mtu wa kuchelewa.
Kuna kitu kilikuwa ndani yako ndio kilikuwa kinazidi kukuongezea huo ujasiri.
Kuna kitu kilikuwepo ndani yangu kilikuwa kinaongeza sana, yani kile kitu kilikuwa kinaniongezea sana mimi ujasiri.
Mama naye alikuwa akionyesha ushirikiano katika hilo tendo.
Mama naye anaonyesha ushirikiano. Mama naye sikavumbazwa. Naona mama naye kitu kingine kilichomvumbaza kule kwa mtaalamu na ile pale dawa ya hapa kwenye paji la uso. Mama ni kama vile nimemfuta yani hivi, aoni kitu yani. Ila mama naye anaonyesha sana ushirikiano kufanya naye tendo mimi. Na kweli mimi mwenyewe sijataka nilaze mguu, nafanya naye tendo kweli tena, yani kweli kweli, yani sio kitoto. Mama fanya naye tendo sana karibia kama masaa 2 na dakika 20 hivi. Fanya naye sana tendo mama. Basi huku na huku mama kufanya naye tendo, mimi nikamaliza nini? Niliambiwa ukimaliza kufanya naye tendo usioge. Nikamwambia yale masharti mimi nikaweka kichwani, kweli sijaoga. Kaniambia utaoga kesho yake. Ambayo hiyo kesho yake ukishaoga kwanza kaniambia hiyo kesho yake kabla hujaoga ukienda kuchungulia kwenye ile kiroba utakuta mahera, utakuta mabandali ya mahera na mahera. Mimi sasa hapo tayari nishamluka. Wakati huo nimeingia zangu ndani nimepumzika. Sasa ile nikaona ngoja tu niondoke hapa, mimi kama vipi baadaye baadaye nitarudi nyumbani. Kweli nimeondoka, nimerudi baadaye nyumbani, nimekutana naye mama tu kawaida, nikaendelea kupiga naye story tu za kawaida, mwanangu si hivi na hivi nini yani, yani kila mtu na mambo yake, yani akumbuke kama tulifanya hivi, tulifanya vile, maana kumbuka mama alishavumbazwa akili yani, ye mwenyewe yani ajitambui, ajielewi, yani kama vile kapagawa. Basi kesho yake mi kama kawaida, kabla sijaenda kuoga, nimeingia chumbani kwangu kwanza nikapumzika, nikasema leo si ndo nimeambiwa kwamba jana mimi nilifanya tendo na mama, afu leo ndo nimeambiwa hela zinaingia kwenye ile paroba na niliweka majani 7. Hebu ngoja kwanza niangalie hiyo miera. Bwana hiyo akaunti yangu jinsi inavyosoma mibandani niliyokutana nayo. Kwanza ndani tupo kwenyewe tu nimekaa nimechukua ile miera, nimekaa kitandani hivi nimechanua miguu na irusha rusha miera tu inanimwagikia mwagikia tu, bosi ndo mimi.
Pesa nyingi.
Pesa mingi. Kwa kipindi kile yani ilikuwa kama milioni 15. Kama milioni 15 hivi hela nilizokuwepo nazo. Ni bandari. Afu zote mpya, hamna yani hela sijui hela ilochakaa, sijui kama hela zilizochakaa. So nakumbuka ile 10,000 ukipata ile 10,000 pana hela ile kipindi kile. Afu jekundu 10,000 10,000 kweli kweli. Basi mimi naishika najimwagia chumba kizima miela tupu tu. Nasema sasa hivi sasa mimi ndo naanza kula bata.
Pesa mingi.
Pesa mingi. Sasa hivi sasa bebe kali zikija mimi fresh kwangu. Basi furahi sana siku zile, nikazikusanya zile hela nikaziingiza kwenye kiroba, nikaingia bafuni kuoga. Nikasema hapa kwanza sio kinyonge, kwanza mfukoni hapa sitaki mfukoni, yani hapa nataka nitembee hata na 300,000 400,000 kwanza. Ya kuvimbia vimbia kidogo, japokuwa nilivimba miaka ile lakini nilipoteza, lakini sasa hivi sitaki nivimbe sana, nitavimba mbeleni lakini sio sana. Basi nikashika zile hela, siku nazo zinazidi kwenda, siku nazo hazikawi, unajua siku zikazidi sana kwenda, zikazidi sana kwenda. Zile hela nazo kila baada ya Jumanne kama nilivyokuambia, naendelea kuingiliana na mama tu, naendelea kufanya naye mapenzi mama. Hela nazo zinazidi kuingia. Kumbuka wakati sijafanya kitu chochote, ila hela zinazidi sana kuingia. Sijanunua uwanja, sijanunua nini, lakini hela bado zinazidi kuingia. Basi hela zinavyozidi kuingia, mimi mwenyewe huku naendelea kufanya naye tendo mama. Kumbuka wakati huo tayari nilishapewa ahadi bwana, kwa bibi kule lazima niende, na kweli sijataka nilaze mguu bibi, mimi nikafanya juu chini niende kwa bibi tena kule. Nikasema bibi lazima niende nikamlipe fadhila zake azonifanyia.
Ambapo bibi alikuwa anataka kiasi gani cha hela alikuwa hivi?
Bibi aliniambia chochote utakachokipata wewe mimi niletee. Kwa mimi sijataka kinyonge.
Bibi kaniambia chochote tulichokipata niletee. Ila kingine bibi alichoniambia kuna baadhi ya vitu yeye anavitaka afu yeye hela hana.
Ni vitu gani?
Kuna kondoo, alafu kuna fisi. Hivyo vitu kwake ni muhimu anavitaka afu hela hana. Alafu kumbuka ndivyo vitu ni vya kichawi chawi na vya kiuganga uganga.
Kwa mpaka fisi wananunua wao.
Mpaka fisi wananunua. Na fisi kununua kwake ni hela nyingi, afu bibi yeye hana. Afu kipindi hiko mimi mizigo nayo. Kwa mimi bibi zile bidhaa nikamfanikishia, nikampelekea
Fisi mmoja ilikuwa kama kiasi gani?
kama milioni 8 fisi.
Ah, ni gharama.
Ila kondoo tu ni bei ya kawaida. Kwa maana hiyo mimi nikaenda mpaka pale nikamtia hela bibi, kawaita vijana wake wale walikuwa wanamsindikizaga wale watu ajabu ajabu, wamenunua fisi na kondoo wameleta, nimeona, kanishukuru sana mjukuu wangu, na baadhi ya vitu nikamletea pale vya kula kula, bibi kafurahi sana. Na kweli usiku wake mimi bibi nikafanya naye tendo, kafurahi sana na kazidi kuniongezea tena dawa ya nguvu za kiume, kaniambia yani wewe utaendelea kufanya tendo, yani uchoki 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 uchoki.